Hakika hii ni habari njema kwa wananchi wa Tanzania
Leo nchi yetu inaingia kwenye historia.
ambao kwa miezi kadhaa wamekuwa wakipitia makali ya mgao wa umeme ambao umekuwa ukiwazuia katika shughuli zao za kila siku za kujiingizia kipato. Na leo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko leo tarehe 25 Februari 2024 ameshuhudia kuwashwa kwa mtambo wa kwanza katika mradi wa Julius Nyerere na kuingiza megawati 235 kwenye gridi ya taifa. Amesema kuwa kuingia kwa megawati 235 kunafanya mgao wa umeme kupungua kwa asilimia 85 nchini. Amesema kuwa mtambo namba 8 utatarajia kukamilika mwezi Machi na kufanya jumla ya megawati 470 kuingia kwenye gridi ya taifa.
Mradi ambao tumeusubiri kwa muda mrefu toka mwaka 2018 ulivyoanza kujengwa umekamilika, na hivi leo tumekuja kushuhudia mtambo wa kwanza ambao umeanza kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa megawatts 235. Tunafurahi kusema kwamba kile ambacho tuliahidi kwamba mwezi wa pili tarehe 25 tutakuwa tumeingiza mtambo namba 9 kwenye gridi ya taifa na kutusaidia kupunguza changamoto ya umeme tulionayo. Mtakumbuka kwamba kwa ratiba tuliyokuwa nayo ya kawaida, huu mradi, mtambo huu ungepaswa kuingia kwenye gridi ya taifa mwezi wa sita kuelekea mwezi wa saba. Lakini Mheshimiwa Rais ameweka msukumo mkubwa na usimamizi, na ndio maana tumewahi mapema kabla ya muda ambao ulikuwa umepangwa. Leo mwezi wa pili tarehe 22 huu mradi umeshaingia rasmi kwenye gridi ya taifa. Baada ya kuingia megawatts 235, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mgao wa umeme tuliokuwa tunaushuhudia sasa unapungua kwa asilimia zaidi ya 85. Maana yake ni kwamba kiasi kidogo cha upungufu tulionao tutakimalizia kwenye maeneo mengine. Tunaongeza kiasi cha gesi, lakini mwezi wa tatu katikati tutakuwa tumekamilisha mtambo namba 8. Na baada ya mtambo namba 8 kuwa umekamilika, tutapata megawatts nyingine 235. Maana yake ni kwamba tutakuwa na megawatts 470. Ukichukua upungufu tuliokuwa nao kati ya megawatts 200 mpaka 400, tutakuwa na ziada ya megawatts 70 ambazo zitakuwa zimebaki.